Eh. Mbona umeanza taratibu umekuwa mnyonge?
Ya Mimi nasema kwa dabi ya Simba na Yanga ushirikina mwingi. Sio, unanielewa vizuri? Yaani ile dabi kama dabi hamna mpira uwanjani.
Wewe unashauri nini?
Unaona.
Tufanye nini tuone mpira wenyewe?
Yaani kusema kweli wakiacha mambo ya uchawi uchawi, mpira utaona mpira mzuri mno.
Kwa nini kifanyike?
Kifanyike ndio hivyo, tumeshazoea. Huyu akiloga akifanikiwa safi, huyu akiloga akifanikiwa safi. Lakini mpira kama mpira mtamu ya wa dabi unatakiwa uonekane ni mpira mzuri. Sio mpira wa figisu figisu kama hivyo. Simba na Yanga. Yaani mimi siendagi uwanjani. Simba na Yanga dabi, mimi siendagi.
Wewe kwa nini uende uwanjani?
Mimi nakumbuka kipindi Ibra nani Karabla akiwa Simba na Tambwe Ajibu.
Ajibu?
Na Tambwe akiwa Yanga. Goli la Ajibu lilikataliwa live. Alafu likaja likakubalika goli la Tambwe. Dakika 22 kipindi cha kwanza nimetoka uwanjani nikaondoka. Kwa sababu mimi moyo wangu nafurahia mpira.
Wewe unajua moyo wako ulivyo mwepesi.
Ehe, ni mpira yani, Yani ukicheza mpira kama mpira mimi matokeo nakubali, ukinifunga najua ni matokeo mazuri, umenizidi kiwango.
Unaweza ukafia uwanjani.
Lakini fikisu fikisu mimi siwezagi.
Lakini Hayo yote unayozungumza kimpira sasa Yanga Afrika unawaonaje safari hii?
Yanga sijui wanakwama wapi, kwa sababu Yanga usajili wake kama nilivyokuambia mwanzo, usajili wake ni kwa ajili ya kumfunga tu Simba.
Sasa nyinyi kwani hamwataki kuwafunga wao Yanga?
Unasemaje?
Nyinyi hamtaki kuwafunga wao Yanga?
Sisi heji yetu ni kubwa, sio Tanzania timu kubwa ni Simba kama unavyoona ni kubwa, kwamba hamna mtu ambaye ametoka akasogea sehemu ambayo Simba inafika.
Hamna.
Ehe. Yanga ni wachezaji wazuri,
Lakini
hawana fikira za kwenda mbele, za kusogea, za kusonga, hata hawana, wana fikira za hapa Simba na Yanga, hata mashabiki wa Yanga yaani hata alivyofungwa hivyo akarudi hawajaumia kama Simba wangemfunga yani, si unanielewa?
Unaitwa nani wewe?
Agustino Jao.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.